Ni wewe tu Bwana wangu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu mwenye nguvu, nani kama wewe Bwana, ni wewe tu Adonai, Yesu wangu Bwana, ni wewe tu. Umetukuka zaidi ya miungu yote Yesu, wewe Bwana wangu, ni wewe tu Bwana, wewe ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu. Nakutafuta nikupate wapi? Ni wewe tu Yesu, ni wewe tu, ni wewe tu. Umenitoa mbali, ni wewe Yesu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu. Nimekusikia Yesu habari zako, ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu. Usiwe mbali nami, ukizuru wengine Yesu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu. Bwana Yesu asifiwe.
Uliniahidia.
Nilikuahidia. Watoka wapi?
Kongo.
Karibu tuongee sasa.
Bwana Yesu.
Goma ama Bukavu?
Mimi nazaliwa Bukavu, mimi naolewa Goma.
Umetoka Bukavu ukaolewa Goma.
Ndiyo.
Haya, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina
Ama nikujibu kinyumbani. Amen, amen.
Amen.
Haya.
Kwa majina mie ni Debora Mzigirwa. Mimi nazaliwa Bukavu, Bagira. Mimi naolewa Goma. Bwanangu ni mtu wa Goma. Mie ya kwanza mimi namshukuru kwa Mungu. Nilikuwa na gonjwa hemoroide ya ndani.
Ulikuwa na?
Nilikuwa gonjwa hemoroide ya ndani.
Ngoja tuende polepole.
Kisha
Ulikuwa una ugonjwa gani?
Nilikuwa gonjwa hemoroide.
Ebola. Alikuwa na Oh.
Ndafasiria utasikia.
Imori?
Hemoroide.
Hemoroide. Alafu
Kisha siku moya saa yenye kwanza ulikia kwa mkutano, mimi nilikuwa nafaa protocol.
Ulikuwa na?
Nafaa protocol.
Okay, ulikuwa Kule.
Niko na foto yako na niko na t-shirt. Goma.
Sawa.
Kisha nikakuwa na huba nikuye huku kumazabau. Lakini sasa juu ya maisha nikakuwa nashindwa. Sasa hapa manyuma nyuma tangia ilikuwa ka mwaka jana ndio ilikuwa Goma. Kisha ile mwaka jana nikakosa gisi ya kukuya. Maana nikaifaa hitaji. Nikakuwa nalilia Mungu, Mungu nisaidie niende na mimi kumazabau, Mungu nisaidie niende kwa mchungaji wako vya vile. Kisha ikakuwa siku moya nikaanza fakes. Nikipata difra, mimi nakula 5 francs, ingine mimi naweka.
Wewe umeelewa hizo vitu?
Ulipata?
Tuseme nikipata tuseme 10,000 francs. Mimi nakula 5000, mimi naweka 3000 francs, ingine mimi nauza mega juu nikufate kumtandao.
Afadhali uongee Kifaransa ama Kilingala, sababu
Njoo lugha mimi nayo papa.
wewe ongea Kifaransa.
Hapana, sitaelewa mzuri. Kisha sasa njoo nikakuwa nafaa vile mimi nauza mega, mimi nakuangalia, mimi nasikia mafundisho ya vile. Sasa nikiaeneza nusu ya makuta, nikaeneza $400 juu nikuye huku. Nikikalisha batoto msalo, nikamwambia batoto njoo hivi mimi nataenda Kenya, mimi naenda kwa papa pasteur kwa msani niombee. Batoto bakafurahi manake sana juu nilikuwa naifaa siri, batu basijue kama njoo mipango niko nayo. Nikaifaa siri. Siku sasa nilienezaka nikaita batoto yangu juu niko mama wa batoto 11.
Ons.
11. Biko bafie witi na bagarson batatu. Bamoya biko Bukavu
Lakini saidie, ons ni nini?
11.
Hapo nilioga kabisa. Endelea.
Kisha
Nani ako na watoto 11?
mi
Uko na miaka mingapi?
niko 77.
Percent ngapi?
Niko miaka 43. Niko ane 77.
Oh, 43.
Sijui sasa.
43.
Na tatu.
Na uko na watoto 10 na ngapi?
11.
Ndio on.
Njo 11.
Oh, ah?
11.
Ons.
Kisha nikaita batoto nikabeleza.
Bado unaendelea kuzaa?
Abe?
Unaendelea kuzaa?
Hapana. Kisha nyuma pale batoto bakafurahi, bakashituka, ah mama unatosha pi frank. Nikamwambia mimi nilikuwa nafaa kesi. Batoto bakafurahi. Sasa batoto balifurahi vile, niko na mtoto wa 6 wa miaka 6. Akanambia mama, mama, hivi unaenda kule, mwambie mama Sara, mimi namsalimia. Nikasema sawa. Juu tunamfuataka ibada yote. Sina television lakini niko na telefone, mimi natia mega kusudi tu nifate mkutano.
Unatea
Mimi nauzaka mega, sina television.
mega. Mega.
Ndio. Sina television, mimi nauza mega, mimi natia.
Una television, unatia mega
Sina television, niko njo na telefone.
na telefone.
Ndio.
Alafu
Mimi nauza mega, mimi natia mtelefone, mimi nafuata ibada yote. Ikakuwa siku moja.
nyinyi pia mteseke kusikia, acha sisi tuendelee, mimi naelewa.
Ikakuwa siku moya nikagonjwa hemoroide. Sasa niligonjwa sasa tunafanya maombi ya usiku mimi na batoto, mimi nakuwa naambia batoto mko mnaniombea, niko nasikia hemoroide. Sasa gisi ya kubambia mimi nasikia haya. Mimi peke tu mimi nabambia vile. Nilikuwa naanza sasa mimi nikala kukiti hivi, mimi natia coussin. Mimi natia coussin sasa vile hapa ndio mimi nikala. Unaelewa sasa?
Mimi nishaelewa.
Kisha sasa nikaendelea vile. Ikakuwa siku moya ya meza ya Bwana. Nikauza mega, nikaambia batoto tufate kwanza mkutano mbele tukule chakula. Kafata mkutano saa ya meza ya Bwana ule wa sita, ule wa miaka 6. Akanambia, Mama Debora, umwambie Mungu leo, Mungu wa Mama Sara leo akuguse. Nikasema amen. Tukabaki tukafata nani ibada yote. Saa yenye unabariki mkate na mimi nafatu geste.
Sasa ulitumia nini?
Abe?
Ulitumia nini? Chakula gani hiyo? Ulikuwa umepika chakula gani?
Mimi nafatu mouvement mkate, mimi nauza tu mkate tu ya msoko.
Oh, mkate.
Mkate, mimi nafatu mouvement. Mimi nakata mkate, mimi natia maji, mimi natia mutasi. Sasa unasema batu bapandishe yulu, mimi napandisha. Sasa unaomba na mimi naiombea, mimi naiombea. Sasa yenyewe unasema batu bakunywe, mimi nakula kwa mkate. Sasa niko naona kisi bengine biko banafa. Ile maji sasa vile damu ya Yesu mimi nakunywa. Vraiment nikasikia mzuri.
Tangu wakati umesikia mzuri.
Ndio nikasikia bien papa.
Hii morije iliisha.
Ikaisha. Juu akukua gisi nitoke nani Goma na motogari nifike hapa na mimi naikala akukua gisi.
Haingewezekana.
Nikaona ile ni muujiza wa kwanza yenyewe Mungu ananifanyizia. Mimi nikamwambia Mungu, manake kweli njia yangu inakuwa wazi. Papa, nilienda ku DGM nikakatisha vya kukatisha, nikamaliza makarte vyote vyote nikakatisha nikamaliza. Usiku yake nikamwambia batoto mimi naenda, nikaita bababu, nikamwambia mimi naenda. Akanambia unaenda? Mimi naambia ndio mimi naenda. Uko na franka? Nikamwambia zenye niko nazo kwa zitaishia tu na njoo kule kule, mimi naenda tu. Akasema haya wewe. Papa, nikiingia mwa agence
Na sasa umefika.
na siafika kata Rwanda.
Siafika kata Rwanda, sio hata fasi moja.
Lakini umefika sasa Kenya.
Ndiyo mimi nafika sasa. Maana nitokaka jeudi nikafika hapa dimanche.
Ulitoka
Jeudi siku ya 4 nikafika hapa siku ya Mungu. Siku ya kwanza nitoka siku ya 5 nikafika hapa siku ya kwanza.
Na siku ya Mungu ulikuwa wapi?
Siku ya Mungu nilikuwa niko munjia, nilikuwa siafika.
Ninyi mnajua siku ya Mungu? Wakenya wataanza kuweka siku ya shetani na siku ya Mungu. Hawa.
Papa, njoo hivi mimi nafika hapa.
Sasa unataka nini?
Mimi napenda, mimi nataka, nilipenda kwa nishuhudie kwa ile ushuhuda kisi Mungu ananisaidia hemoroide napona kupitia TV.
Amen. Kupitia ile simu inaitwa nini?
Ile damu ya Yesu.
Ile simu finya.
Telefone. Telefone. Sasa mimi napenda baba na mimi nalia sana kwako. Mimi hapa maana niko mtu mwenye kuzaraulika sana mjamaa. Ingine niko mtu mwenye manake mama yangu alinizala mie na baba yangu kisha bakachana. Mwele mkuachana akafaa diza kwabo miaka 10 kwabo kisha akaolewa. Kisha mwele mkuolewa akazala watoto bakachana na ule papa akakufa. Akaolewa tena. Ndiyo, akaolewa tena. Mwele mkuolewa aliolewa, mie sasa nikakia pata bwana, nikaolewa, nikaolewa kwanza bila mariage, bila ndoa. Kisha bwana akasema hapana, hatutabakie hivi bapagani, tufe ndoa. Nikafaa ndoa na bwanangu. Kisha mwele kufa ndoa na bwanangu, fie wangu wa kwanza akaolewa.
Nani?
Bakaleta mali, fie wangu wa kwanza.
Bwanako.
Fie wangu wa kwanza akaolewa, bakaleta mali vyote. Sasa nafika kule bwana naanza mzarau, mtoto wa mkosefu, mtoto wa maskini, juu kwabo biko na franka, kumzarau ya sana. Kuzala maki alizala kwa shida, akamfukuza akaenda kwangu. Mimi nikaona kama pale njo chanzo ya yenye ya talaka. Yesu unatufundishaka. Nikaona njo mwanzo wa talaka. Mtoto wangu wa saba, wa seti. Hivi, wa seti.
What's it?
Alikuwa iko na duza, iko miaka 12.
Sasa wewe unafanya vitu kwa ngumu. Tusla nini?
Nifasirie papa pardon.
Alifanya nini? Huyu wa saba amefanya nini?
Njoo niko akwambie. Ule wa saba kwa policier moya akamubaka. Kumubaka, mwale mkumubaka bakamata ule policier bakamfunga. Asa tangia ule policier alibakaka ule mtoto, ashatukwa kuhangaika hangaika. Alikuwa boxer.
Huyo mtoto
Ndio. Ule policier alikuwa boxer. Mtu wa madawa, aba ba kupigana pigana vya vile. Mpaka leo ule mtoto haiko kwangu aishafanya hivi.
ako wapi?
Kuhangaika hangaika tu. Maana akiniona anakimbia. Akiniona anakimbia. Akiona ndugu yake anakimbia. Njoo vile baba unisaidie Mungu, bale watoto yangu sasa, ule fie watatu aye aliolewa, bwana hana kazi. Ule mwingine wa pili yeye anakuwa akipata bwana anasema ndakia kukuoa, bwana anaenda. Bakatuambia kupriere.
Endelea.
Bakatuambia kupriere kama banamonaka iko anavala sura ya mama wa 80
Ai, nimepotea.
miaka 80.
Nani?
Ule mtoto wangu asema alimvalishaka sura ya mwanamke wa 80. Siweka neno.
Si mnisaidie badala ya kunicheka. Okay. Hey, mama umejaribu. Wako wote.
Ndio papa.
Huyu ameolewa, amerudi.
Ndio.
Huyu
Hayaolewa, njoo ule mwenye balivalisha sura.
amebadilishiwa sura.
Ndio.
Ako na sura ya nani?
Manake yeye akipata garçon atamuoa, akisema tu mimi nakia kukuoa anakatala.
Anaachwa.
Anamwacha.
Huyu,
Yeye ashaolewa.
huyu,
Iko ni garçon.
hii iko. Hii
Naye ni garçon.
ha?
Ni mwanaume.
Iko.
Iko. Iko ni fie. Ule njoo ule wa saba ule.
Huyu ndio yule ambaye alifanya kubakwa akawa anatoroka toroka.
Anakimbia.
Huyu
Iko. Naye iko. Naye iko. Naye iko.
sasa, ikiwa wewe na nyanya mko na tatizo hili la talaka na umasikini,
Ndiyo.
Je, hii jeshi lote umeleta? Na unajua wakati ambapo wamezaliwa, wakizaliwa hawajui ni watoto wazuri warembo tu, mpaka the appointed time ya kila mmoja kuwa na ndoa yake. Hautaona matatizo mpaka siku ile amefikisha umri wa kuenda kwa nyumba yake kama mama. Sasa umekuja kwa ajili yako na kwa ajili ya hawa.
Ndio papa.
Vile ulivyopona kwa meza ya Bwana, ufunguliwe leo na wao pia wafunguliwe.
Amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen. Amen papa.
Asante.
Amen. Amen. Papa, na ingine manake mi makuta nilikuwa nayo yote iliisha, sikubakiana hata sanfra.
Nini?
Makuta nilikuwa nayo nilipa matransport, sikubakiana hata sanfra.
Matuta?
Ndio. Pesa.
Oh, imeisha.
Sina hata sanfra.
Sasa tutoe wapi?
Make kukula udada ndio kwa nisaidie.
Tutoe wapi?
Na sina na ingine hitaji niko nayo juu ya nyumba, sina nyumba manake nilikuwa nifukuza sana.
Ha? Ni uchungu lakini. Na ametoka mbali. Hao watoto ni wengi. Na anarudi huko. Alikuwa anatafuta tu apate hiyo nyota, maisha wale watoto yabadilike, asije akabaki na boxes 10 na ngapi. Hata hivyo huwa na shauri ya kwamba mtu anapotoka nyumbani apate nauli ya kuja na kurudi. Na ukija leo na una pesa za kukaa, ili baada ya meza ya Bwana urudi, ili usikalie madeni hapa. Si ni sawa? Wakati uko na uwezo wa kukaa siku 3, siku 4 ni sawa. Ikiwa hauna, ukimaliza ibada siku hiyo ni vyema urudi ili usije ukawa na madeni. Sababu yule mwingine anataka nimsaidie, huyu anataka nimsaidie, yule anataka nimsaidie. Tutajenga kweli? Ukweli wa Mungu tutajenga? Hatutajenga. Afadhali mniambie tukimaliza ibada nikusanye sadaka niwarudishie. Sababu yule mwingine pia anaona, oh, pastor alimsaidia. Unajua ni kwa nini wao wanafanya hivyo? Pastor alisaidia yule, wacha niende, nikimaliza nitamwambia. So inafikia mahali ambapo hiyo kanisa pia inaanguka. Sababu mimi siombangi watu pesa ya ujenzi na hakuna kamati ya ujenzi. So ushauri wangu ni kwamba tunapotoka nyumbani, ukija na nauli na una pesa ya kukaa, baada ya ibada si kuna magari hapa, unachukua gari unarudi nyumbani, ili usije ikafikia mahali ambapo utaniitisha hiyo pesa ya sadaka ambao nakujengea nayo, ninunue chakula utumie, tulipe stima, turan kila kitu na hii complex ambao ni kubwa, alafu uitishe tena nikurudishie. Nikishakurudishia alafu ujue haina uhai, hizo pesa ni shida za watu, si ndio? So nitakuwa nimekuregeshea shida za watu, sababu haikuwa kwa ajili ya msaada, ni wewe ndio umetaka. Ni ombi langu kwenu, sababu itafikia mahali ambapo tutakuja kuzoea mpaka ifikie mahali kila mmoja nitamwambia pastor, akinipa microphone nitamwambia sina. Huwa ni wa huruma Pastor Ezekiel, ako na huruma sana.
Alafu itafikia mahali nitaambia haya, mshatoa sadaka nendeni mkazichukue, msifanye nauli. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kitambo uje kwa pastor, si ungejaribu kule ulikotoka hata kwa simu, si ungejaribu hata mwenzako, si ndio? Lakini watu yeye ndiye ako nayo, pastor sina. Sasa hiyo ndio maana mara nyingi huwa ninaamua sipeani, kwa sababu unafahamu vizuri kwamba huku ni wapi. Wewe hata ukiona hizo vyuma zinajengwa huko huko ni pesa kidogo, lakini ile nyumba inajengwa ya kuishi nyinyi kule haijaisha, ni pesa kidogo. Sasa tukianza kuzitumia huku tutakwama sote, tutakwama. Sawa, naweza nikaambia niwapatie, ama tufanye hivi leo hii baada ya ibada nigawie wale ambao hawana nauli wachukue sadaka hizo waende nayo, sitasaidia. Sababu ukiona kile kinaleta watu, utakuja ukipokee, urudi nyumbani kifanye kazi ndani yako. Ninasema hivyo kwa sababu sikutaka kusema hii, lakini hata mwingine alipokuja nikamwambia ushamaliza maombi, rudi. Hakurudi, akaenda kutafuta vibarua hapa. Leo amenitumania message, mimi ni yule niliyekuja hivi, sasa niko na watoto hapa na sina chakula na sina nauli. Ikiwa umepata nauli ya kuleta watoto mpaka huku na ulikuja peke yako, sasa unaniomba nikupe fedha, si hii ni mchezo tunafanya? Lakini kwa hivyo leo sitapeana fedha, sitapeana. Mwingine juzi aliniambia, pastor, wewe unatukopesha.